Inahitaji ukomavu unaotoka katika imani ili ukupe kutambua kwamba uwajibikaji wetu kwa Mungu ni commitment na fellowship kwa Mungu zaidi hata sadaka. Kujitoa kwa Mungu na kuwa na mahusiano ya ndani na Mungu zaidi ya sadaka. Ili maombi yetu yawe na matunda na matokeo mazuri, lazima Roho Mtakatifu ahusike kwenye maombi yetu, lakini upendo wa Mungu pia uwepo kwenye maombi yetu. Na ili upendo wa Mungu uwepo kwenye maombi yetu, lazima tuwe committed kwa Mungu, tuwe tumejitoa kwake, kwa sababu maombi yanayotoka kwenye moyo wenye upendo yana nguvu zaidi kuliko maombi yanayotoka kwenye moyo usiokuwa na upendo. Ngoja nitoe mfano. Mkaka amempenda mdada, akamchumbia na akakubaliana. Unaweza ukakuta rafiki yake huyo mkaka, hata ndugu yake na huyo mkaka, akamwomba labda, naomba unisaidie 10,000. Anaweza kumwambia sina hela. Ila yule mdada ambaye yule mkaka amempenda, akimwambia naomba 10,000, hata kama hana kweli, ataenda kukopa ili ampe ile 10,000. Kwa nini? Kinachomfanya afanye anachokifanya ni upendo uliomo ndani ya moyo wake juu ya yule mtu. Kwa hiyo ombi linalotoka kwenye moyo wenye upendo lina nguvu zaidi kuliko ombi linalotoka kwenye moyo ambao una upendo. Kwa hiyo kipimo cha upendo kwa Mungu anakipima kwa namna ambavyo uko committed kwake, ambavyo unajitoa kwake na kuwa na fellowship naye, kwa sababu mtu unayempenda utajitoa kwake, lakini pia utakuwa na mahusiano naye ndani, utakuwa kuna namna mnahusiana, unakuwa na mahusiano fulani. Uanze kuchunguza namna unavyofanya fellowship yako na Mungu na namna unavyokuwa committed kwa Mungu wako, ili kuongeza vile viwango vya kutengeneza mazingira, kwa sababu kile kinatumika kama kipimo cha upendo wako kwa Mungu. Alikuwepo Musa, akawepo Haruni, akawepo na Miriam. Mungu wana wa Israeli alikuwa amewekea utaratibu hadi wa kuoa, waoweje, wawe wapi. Musa alikuwa na mke wake anaitwa Spora ambaye ni Midian, alikuwa ni nje ya taifa lao, lakini alioa na ilikuwa ni nje ya utaratibu. Alivyotoka Misri wanaenda nchi ya ahadi, alipofika njiani alioa pia. Alioa mwanamke wa Kiethiopia, Muethiopia, Mkushi, kwa mwanamke Muethiopia. Alivyoa mwanamke Muethiopia nje tena ya utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka. Miriam na Haruni wakaanza kumsema, huyu jamaa anajifanya yeye ndo anamjua Mungu sana, yeye ndo anamsikia Mungu sana, kwani sisi hatuwezi kumsikia Mungu? Anaoaje huyu mwanamke? Wakamsimanga pale. Walivyomsema Mungu, kwa sababu ni mstaarabu, wale wote ni watumishi wake. Miriam alikuwa ni nabii, Haruni alikuwa ni kuhani mkuu. Mungu akamwambia Haruni na Miriam na Musa, njooni hemani. Wafika kule akawaambia, Musa ni mtumishi wangu, ninaongea naye uso kwa uso kama vile mtu aongeavyo na rafiki yake. Lakini kama kuna nabii mwingine katikati yenu, taongea naye kwa ndoto, lakini sio Musa. Kwa nini? Kwa sababu kichwa kwake kinatofautisha ni kiwango cha kimahusiano, kwamba Musa anaongea naye uso kwa uso kama vile mtu anavyoongea na mtu na rafiki yake. Lakini kama kuna nabii mwingine nitasema naye kwa ndoto, sio uso kwa uso kama Musa. Na Miriam alikuwa ni nabii na akapigwa adhabu pale pale. Miriam akapata ukoma. Haruni vazi la kikuhani likamstiri, ila adhabu yake ikanamsubiria. Ndio maana alivyovuliwa vazi la kikuhani akafa pale pale. Kilichotofautisha ni nini? Mahusiano ya Musa na Mungu yalikuwa ni ya ndani zaidi kuliko mahusiano ya Haruni na Mungu au ya Miriam na Mungu. Japo tuna watumishi wa Mungu. Musa alikuwa anajua namna ya kumleta Mungu kwenye tukio, Haruni alikuwa hajui, ila ni kuhani. Ndio maana Musa alipopotea siku 40 hayupo, na Mungu wao alipotea siku 40 hayupo. Wakakaa wakamwambia Haruni, Musa ameondoka na hatujui atarudi lini, na wanakosa ule uwepo wa Mungu. Akamwambia tutengeneze Mungu mwingine, kwa sababu na yeye ni kuhani, ila hana namna ya kumdhihirisha Mungu kwao. Akaamua kuwatengenezea ndama kama mbadala wa Mungu. Tofauti ni nini? Tofauti ni mahusiano aliyokuwa nayo Musa na Mungu na wale wengine. Kama ilivyo hata kwenye kanisa sasa hivi, tofauti ya mtu mmoja na mwingine ni kiwango cha kimahusiano ya mtu husika na Mungu wake. Hicho ndicho kinachotofautisha. Mahusiano ya kwako na Mungu ulionayo yanakupa utofauti kwenye mambo ya kwako. Unaweza ukawa na uwezo wa kumdhihirisha Mungu kwenye maeneo fulani fulani, au kumtegemea Mungu, au kuenenda na Mungu, au kusafiri na Mungu, au kukaa na Mungu. Unapoona saa nyingine, mfano labda kukaa kwenye maombi inakuwa ni mzigo, tatizo kubwa inakuja kwenye mahusiano yako na Mungu. Sababu kama mahusiano yako na Mungu yakaa vizuri, kukaa na Mungu mahali haitakuwa shida. Kwenye familia au kwenye ndoa ambazo mahusiano yao na Mungu hayako vizuri, wanaweza wakawa wanakaa nyumba moja ila vitanda tofauti, wanakaa nyumba moja ila vyumba tofauti, ila ni nyumba moja. Na watu ambao mahusiano yao kwenye ndoa yako vizuri, wanakaa nyumba moja, kitanda kimoja, shuka moja. Kwa nini? Sababu kinacholeta ile ni kitu mahusiano. Kama mahusiano hayako vizuri, kila mtu ndani ana vitu vya kwake, hela kila mtu ni ya kwake, ila mahusiano yakiwa vizuri, hela ni ya wote. Kinachotofautisha ni nini? Mahusiano. Kwa kwenye maisha haya ya kiroho ni muhimu sana kujenga mahusiano yako na Mungu na upendo wako kwa Mungu. Lazima uamue kuukuza kwa kukusudia, na unaukuza kwa kukusudia kwa kuwa committed.
Kujitoa kwa Mungu, kujitoa na kuwa na fellowship zaidi hata ya sadaka. Sikiliza, Mungu hana time na sadaka kama alivyo na time na moyo wako. Mungu ana kiu na moyo wako kuliko sadaka yako. Mungu ana haja na moyo wako kuliko sadaka yako. Ndio maana kwenye Zaburi sura ya 51 Daudi anasema, Mungu, ninajua hata ningetoa dhabihu ya kuteketezwa kwako sio kitu, ila moyo unapondeka na kuvunjika Mungu hautausahau. Kwa hata sadaka ya kuteketezwa Mungu hana time nayo kama moyo wako hauko kwake. Ana haja na moyo wako, ana kiu na moyo wako, anatamani mahusiano kuliko kitu kingine chochote kile. Mtu anayeomba kutoka kwenye moyo wenye mahusiano na Mungu na mtu ambaye anaomba kutoka kwenye moyo ambao huna mahusiano mazuri na Mungu ni maombi mawili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Namna Mungu anavyojifunua kwa mtu ambaye ana mahusiano naye kwenye moyo wake na namna ambavyo anajifunua kwa mtu ambaye hana mahusiano kwenye moyo wake ni vitu viwili tofauti. Kinachoamua uharaka wa Mungu kuonekana kwa mtu ni mahusiano ambayo mtu anayo. Daudi alisema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi, gongo lake na fimbo yake vinanifariji na kuniongoza. Anaandaa meza mbele ya watesi wangu machoni pangu, na kikombe changu kinafurika. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano aliyokuwa nayo. Ana uhakika kwamba yuko pamoja na mimi. Mahusiano ambayo Daudi alikuwa nayo pamoja na Bwana ndio aliyokuwa anampa ujasiri wa kusema kwamba nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwani kwa sababu kwenye Zaburi Mungu anasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu nami nimempaka mafuta. Alipoongea pale akasema hakuna mtu atakayesimama mbele yake, hakuna mtesi atakayemtesa. Kwani sababu ya mahusiano yake na Mungu. Aliyajenga wapi? Aliyatengeneza Daudi. Biblia inasema alikuwa anaingia mara 10 nyumbani kwa Bwana, mara 7 anamsifu Mungu na kumwabudu Mungu, mara 3 anaomba kwa siku, na alikuwa ni mfalme. Anaingia nyumbani mwa Mungu mara 10 kwa siku, mara 3 anaomba, mara 7 anamsifu na kumwabudu Mungu. Akawa ametengeneza moyo wenye mahusiano na Mungu ndani yake, kiasi kwamba Mungu akawa ni gongo lake na ni fimbo yake. Na akasema nijapopita katika bonde vile mauti sitaogopa mabaya, kwani sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Ili ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, lazima uwe na mahusiano naye. Kama huna uhakika wa mahusiano yako na Mungu, huna uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ili upate uhakika, lazima umetengeneza mahusiano fulani na Mungu. Watu ambao wako kwenye mahusiano au kwenye ndoa ambao wana mahusiano mazuri, anajua kwamba hata ikitokea nimeugua ule ugonjwa wa kutisha na wa kutesa, mwenzangu hata niacha, atakaa na mimi, atanihudumia. Ila kama huna uhakika, unajua kwamba huyu jamaa siku ikilipata kunipata atakula kona. Kwa nini? Mahusiano. Tutengeneze kiu na njaa, sababu njia mojawapo ya kutengeneza mahusiano ni kutafuta kiu na njaa ya kuwa na Mungu unayemuona na kuona kwamba ndani yangu ninajua na nina uhakika kwamba nina Mungu, niko kuna namna napata kiu na yeye ya kukaa pamoja na yeye, nina hamu, nina hamasa ya kuwa na Mungu. Sikiliza, dunia hii inaweza ikatudanganya sana. Ni kweli kuna vitu tunavihitaji, ni vya muhimu. Kwa tutatumia muda mwingi na nguvu nyingi, tutawaza sana, tutawaza hiki, nitafuta hiki, nitafuta hiki, nitafuta hiki. Ni kweli kabisa na ni vya muhimu, lakini sio vya kwanza. Cha kwanza Mungu. Mathayo 6:33 nasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza. Ile neno kwanza, Kiingereza kinatumia neno first. First maana yake ya kwanza, namba moja, kipaumbele cha kwanza iwe ni Mungu na mambo ya ufalme wake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa nini inakuwa kazi kuyapata mengine yote? Inakuwa kazi kuyapata kwa sababu tumeyapeka kwenye nafasi isiyokuwa ya kwake.